Yeyote atakayekoga siku ya Ijumaa akajitoharisha vya kutosha kadri ya uwezo wake, kisha akachukua manukato kama anayo akatumia kadri ya uwezo wake, au kama hana yaliyo mazito akagusa manukato kadri ya uwezo wake, kisha akatoka katika nyumba yake. Maandalizi ya bwana harusi hiyo, maka tunavooa ndo tunavyojiandaaga hivyo. Mtume anasema ndivyo tujiandae kama bwana harusi anavyoandaliwa. Maana mpaka watu wa Unguja wana ile kitu wanaita kusingwa. Nahmaduhu ta'ala wa nastaghfiruhu wa nasta'inuhu wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Innahu man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu wa safiyuhu min khalqihi wa khaliluhu. Ashhadu annahu ballagha ar-risalata wa adda al-amanata wa nasaha al-umma wa kashafa Allahu bihi al-ghumma وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين، وتركنا على المحجة البيضاء ليلها كنهارها لا يزيغ عنها إلا هالك، فصلوات ربي وتسليماته عليه. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد عليه الصلاة والسلام، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة في الدين بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعاذنا الله منا وإياكم من النار. إخوة الإيمان، أحباب رسول الله، أوصيكم وإياي بتقوى الله جل في علاه. إذا المرء لم يلبس ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. Ndugu Waislamu, wapenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, ninakuhusieni pamoja na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah jalla fi ulah, na tufahamu ya kwamba ikiwa mwanadamu hakuwa tayari kuvaa vazi la uchamungu, basi hubadilika kuwa uchi hata kama amevaa mavazi. Na vazi bora kwa mtu ni kile kitendo cha kumtii na kumcha Mola wake. Na siku zote hakuna kheri kwa yoyote yule aliye tayari kumuasi Mola wake. ومع الدرس الرابع بعد المئة الأولى سنعيش مع سنن الجمعة وفضائلها. Ndugu Waislamu, nakumbuka Ijumaa mbili zilizopita kulikuwepo na khutba mbili zilizoadhimu zilizobeba anwani za umuhimu au sunna zilizothibiti ndani ya siku ya Ijumaa, na kukapatikana rai kuna haja ya kuirejea khutba ile, kwani khatibu aliyeitoa hakuwa mwenye kuifahamu lugha ya Kiswahili vizuri. Ndugu yetu ustadhi na shekhe wetu Alhabib Zaki, Allah subhanahu wa ta'ala amlipe kila la kheri kwa kazi aliyoifanya Ijumaa mbili pindi nilipokuwa mgonjwa. Ndugu Waislamu, Anwani ya khutba siku ya leo, kichwa cha habari kinatuambia 20 sunna min sunani alhabibi Muhammadin alayhi salatu wassalamu fi yaumi aljumua. Zijue sunna 20 miongoni mwa sunna za Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam zilizothibiti na zinazohitajikana kutendeka ndani ya siku ya Ijumaa. Zinaitwa sunna za siku ya Ijumaa. Wa kabla an adkhula fi almawdu'i mubasharatan, kabla ya kuingia katika maudhui moja kwa moja, ma hiya aljumua walimadha sumiyat bidhalika wama fadailuha? Nini maana ya Ijumaa? Kwa nini siku hii tukufu ya Ijumaa imeitwa yaumul jumua, siku ya Ijumaa? Na fadhila zake kwa ufupi, ndipo tutakapoingia katika sunna 20 za siku ya Ijumaa. Ndugu Waislamu, laqad ikhtalafa ulamauna alajillau fi tasmiyati aljumuati biljumua. Wanawachuoni wameikhtilafiana zaidi ya kauli tatu au nne kwa nini siku ya Ijumaa imeitwa yaumul jumua, siku ya Ijumaa. Minhum man qala lianna kamala alkhalqi jumia fihi, wako wanaosema Ijumaa imeitwa Ijumaa kwa sababu maumbaji ya viumbe, udongo uliotumika katika kuwaumba viumbe ulikusanywa katika siku ya Ijumaa. Wa minhum man qala lianna khalqa adama jumia fihi, na wako wanaosema udongo wa Adam kama Adam ndio uliokusanywa katika siku hiyo. Wa minhum man qala huwa al-yawm alladhi ijtamaa fihi Adamu wa Hawa hinama uhbita min as-samaa. Na wako wanaosema Ijumaa umepata kuitwa siku ya Ijumaa kwa sababu Nabii Adam alipoteremshwa mbinguni, yeye na Hawa, mmoja akateremkia Jidda, mmoja katika mikoa ya Saudi Arabia, kutoka Jidda kwenda Makka kwa teksi nusu saa, na mwingine akateremshwa India. Wakawa wanatafutana, ikiwa dunia hamna mwanadamu zaidi ya wao, ni pori tupu. Katika kutafutana walikutana siku ya Ijumaa katika viwanja vya Arafa, ukaitwa hii ni siku ya kukutanisha watu, yani kukutanisha baina Adam na Hawa. Na kauli ya nne inasema sumiyat biljumuati liannaha tajma'u almuslimina fi alusbu'i marra fi almaabid alkibar, wa huwa qawlu alhafidh Ibn Kathir. Hii ni kauli ya Alhafidh Ibn Kathir, nayo inasema Ijumaa umepata kuitwa Ijumaa kwa sababu moja tu, ni siku pekee yenye uwezo mkubwa kabisa kuwakusanya Waislamu katika majumba makubwa ya ibada kwa mara moja. Waislamu, nina khutba ambayo tayari miaka mitatu hivi sasa au minne tokea nimeitoa khutba hiyo, nimezungumzia fadhila na ubora wa siku ya Ijumaa. Ukitaka kujua zaidi utarejea katika khutba hizo. Ila tu katika dondoo ndogo ndogo, qabla alislami kanat tusamma fi ljahiliyati yaumul uruba, kabla ya Uislamu, kabla ya kuitwa yaumul jumua, siku ya Ijumaa, aljahiliya, zama za ujinga na ujahilia, kabla ya Muhammad ibn Abdullah kutumwa, wenyewe pia walikuwa wakitambua uzito wake, wakawa wanauita yaumul aruba au yaumul uruba bifathi alaini au bidhammihi. Wakadhalika thabata anna almalaikata tusammi hadha alyawma yaumul mazid, na malaika na wao wana jina lao wanaliita siku ya Ijumaa, wanaita yaumul mazid, siku ya kujizidishia zaidi na zaidi mema na mazuri mbalimbali. Waislamu, katika kuonyesha kwamba hii ni siku tukufu, kabla ya kukutajieni hizo sunna tunazopaswa kushikamana nazo ndani ya Ijumaa, Ma thabata an nabii sallallahu alayhi wasallam fima rawahu al-Imam Muslim biraqam 854, hadithi nambari 854 katika Sahihu Muslim. Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam min hadithi Abi Huraira anasema ya kwamba khairu yaumin tala'at alayhi shamsu yaumul jumu'ah, hakuna siku bora ambayo jua huchomoza mbele yake au juu yake au ndani yake kama siku ya Ijumaa. Fihi khuliqa Adam, ndiyo siku ambayo ameumbwa Nabii Adam. Wa fihi udkhila aljanna, na ndiyo siku ambayo Adam aliingizwa peponi. Wa fihi ukhrija minha, na ndiyo siku ambayo Adam alitolewa peponi. Wala taqumu saatu illa yaumul jumua, na kiyama haitosimama isipokuwa ndani ya siku ya Ijumaa. Ukija tena katika hadithi nyingine aliyoipokea Ibn Khuzaimah katika mjaladi wa 3 kurasa 115, Ibn Hibban katika mjaladi wa 5 kurasa wa 7 hadithi nambari 2770 katika sahihu ya Ibn Hibban, na katika Musnad al-Imamu Ahmad mjaladi wa 2 ukurasa 457, Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam anasema ya kwamba la tatla'u shamsu wala taghrubu ala afdali min yawmi aljum'ati wama min dabbatin illa wa hiya tafza'u min yawmi aljum'a illa hadhaini thaqalaini ay aljinnu wal ins. Hakuna siku ambayo jua huchomoza ndani yake na kuzama, siku yenye utukufu kama siku ya Ijumaa, na hakuna mwenye uhai ndani ya ulimwengu huu, chini ya mbingu na juu ya ardhi, katika viumbe wote ulimwenguni alivyoviumba Allah, isipokuwa ni wenye kuitambua vizuri kabisa uzito na utukufu wa siku hii na kuiogopa kupita kiasi, isipokuwa wabishi wawili tu, wanadamu na majini. Na iko athari imekuja mpaka ndege siku ya Ijumaa wanapotoa milio na kuimba nyimbo zao na kumsabih Allah, wanasema ya Rabbi sallim, ya Rabbi sallim, ewe Allah tusalimishe siku ya leo, usije ukasimamisha kiyama, kwani wapo katika ummati Muhammad ambao bado hawajatubia kutokana na madhambi yao. Sasa viumbe wote wanatambua uzito wa siku hii isipokuwa mimi na wewe, wanadamu na majini. Ama nikikupeleka tena katika hadithi aliyoitoa al-Imamu Muslim kwa nambari 233 min hadithi Abi Huraira, vile vile Mtume anasema kuonyesha hii ni siku tukufu, tumepewa zawadi ya aina yake, tumepewa fursa ya aina yake. Mimi na wewe tunakataa na mpaka leo hatutambui uzito, utukufu, fadhila ya siku hii. Sikiliza Mtume anasemaje: as-salawatu al-khamsa wal-jum'ati ila al-jum'ah wa ramadhanu ila ramadan mukaffiratun lima bainahunna majtunibatil kabair. Mtume anasema sala tano na Ijumaa hadi Ijumaa na Ramadhani hadi Ramadhani, bimaana mwenye kushikamana na sala tano na akashikamana na Ijumaa, taratibu zake, nidhamu zake, sunna zake, adabu zake, na Ramadhani vile vile, basi inakuwa sababu ya yeye kufutiwa madhambi yake za katikati hapo, majtunibatil kabair, ikiwa katika madhambi hayo mwanadamu yule alijaribu kujiepusha na yale madhambi makubwa na mazito. Kadhalika jaa fi sahihaini, imekuja hadithi nyingine katika sahihi mbili, Bukhari na Muslim, hadithi ya Abu Huraira, Mtume anasema nahnu al-akhiruna sabiquna yawm al-qiyamati baida annahum utul kitaba min qablina wa utinahu min ba'dihim wa hadha yawmuhum alladhi furida alayhim fakhtalafu fihi fahadana Allahu lahu fahum lana fihi taba' falyahudu ghadan wan-nasara ba'da ghadin, muttafiqun alayhi. Ni hadithi aliyoipokea Bukhari na Muslim kwa lafzi na kwa maana, hadithun sahihun sarih. Mtume anasema sisi, mimi na umma wangu ndio umma wa mwisho. Pamoja na kuwa wa mwisho katika umma, lakini ndio umma wa kwanza katika mstari wa kwanza siku ya Kiyama katika maeneo yote mazuri. Pamoja na kwamba wao Ahlul Kitabi na umma zingine walipewa vitabu kabla yetu sisi, nasi tukapewa kitabu baada yao. Wao walipewa siku hii ya Ijumaa na kufaradhishwa juu yao, lakini wakaikhtilafiana juu yake. Iko hadithi nyingine nasema adalla Allahu aljum'ata anhum, Allah aliwaficha Mayahudi na Manasara na kuwapumbaza kutokana na utukufu wa siku hiyo, wakashindwa kuitambua, ili mradi tu akasubiriwa Muhammad ibn Abdullah ili akabidhiwa utukufu wa siku hiyo, yeye na umma wake waweze kuitumia vizuri. Wakaikhtilafiana juu ya Ijumaa. Matokeo Mayahudi wakajipangia siku yao ni kesho. Mtume anazungumza Ijumaa, na unapozungumza Ijumaa ukasema kesho na kusudia Jumamosi, na sote tunafahamu Jumamosi inahesabika ni siku ya Mayahudi, na Manasara akasema ni kesho kutwa. Wote wameshindwa kulenga shabaha siku ya Mungu, siku tukufu takatifu ni siku ya Ijumaa, na tumekabidhiwa sisi Waislamu. Walaysa hadha fahasab, bal thabata anhu fima rawahu al-Imam Muslim min hadithi Ibn Mas'ud. Angalia tena hadithi nyingine aliyopokea Imamu Muslim katika hadithi ya Abdullah ibn Mas'ud, Mtume anasema, sikiliza vizuri ndugu Muislam, wala tusihangaike na huyo aliyekuwa mundani, ni mgonjwa sijamjua. Sasa acheni huko. Shetani anajaribu kuingia katika khutba yetu ili msisikilize mazito yanayosemwa juu ya Ijumaa, kuhusu Ijumaa yenyewe. Anasema Mtume sallallahu alaihi wasallam, qala an au liqaumin yatakhallafuna an aljumua. Mtume anazungumzia watu ambao wanapenda kukosa Ijumaa, ima kwa kuchelewa, ima hawaji kabisa. Anasema laqad hamamtu an amura rajulan yusalli binnasi thumma ahriqa ala rijalin yatakhallafuna an aljumuati buyutahum. Natamani, Mtume anasema anatamani kumtafuta mtu akaendesha siku ya Ijumaa ibada nzima na swala yake, alafu yeye Mtume atoke na kundi lake kwenda kuzungukia majumba ya wale walioamua kukaa katika majumba yao, hawako tayari kuhudhuria sala ya Ijumaa na kusikiliza khutba yake. Kila atakapomkuta mtu hakwenda Ijumaa, yuko nyumbani, ofisini, popote pale, Mtume anasema mimi na lile kundi chache tunatamani kuunguza nyumba zao na ofisi zao kwa sababu ya kukosa Ijumaa. Lakini hikma yake, kwa nini hakufanya hivyo? Kwa sababu kuna wengine ambao si lazima Ijumaa wao kwenda, akina mama, watoto, wagonjwa. Akiunguza nyumba itakuwa adhabu, watu wachache kawaadhibu kwa kawajumlisha na wasiohusika. Ama Imamu Muslim amepokea hadithi nyingine, hadithi ya Abu Huraira, anasema la yantahiyanna aqwamun an wada'ihim aljumuat au la yakhtimanna Allahu ala qulubihim thumma la yakunanna min alghafilin. Ikiwa nyinyi baadhi ya watu hamko tayari tabia hii ya kuchelewa na kuacha kusali Ijumaa, basi kama wataendelea watu na tabia hiyo, Allah atapiga mihuri katika nyoyo zao na atawaandika kuwa ni miongoni mwa walioghafilika. Ukiacha hadithi hii, hadithi aliyopokea al-Imamu Ahmad katika Musnad na Abu Daud na An-Nasa'i na At-Tirmidhi na Ibn Majah bisanadin hasan, Mtume anasema man taraka thalatha juma'in tahawunan tabaa Allahu ala qalbi, atakayeacha Ijumaa tatu mfululizo hakwenda msikitini Ijumaa tatu mfululizo, bonga la muhuri tena la unafiki hubandikwa katika moyo wake. Wangapi wana mihuri ya unafiki katika nafsi zao kwa sababu ya kukosa Ijumaa? Mimi na wewe tuna Ijumaa ngapi tumekosa maksudi kabisa na kwa kupuuza, kama Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyopata kusema. Waislamu, kuonyesha kwamba ni siku tukufu, tumekatazwa hadi kufunga ndani ya siku ya Ijumaa. Hadithi aliyopokea Imam al-Bukhari, Hadithi nambari 1985, na Alimamu Muslim hadithi nambari 1144, hadithi ya Abu Huraira, la yasumanna ahadukum aljumuata illa an yasuma qablahu au ba'dah, asithubutu hata kidogo mmoja wenu kufunga siku ya Ijumaa, labda awe amefunga kabla yake au anakusudia kufunga baada yake. Ijumaa kama Ijumaa kavu kavu, Mtume amekataza kwa kuonyesha kwamba ni siku zito. Pia katika hadithi nyingine amekataza kukusudia qiyamu laili usiku wa Ijumaa tu. Baadhi ya watu wanasema anajiwekea taratibu, Ijumaa tu usiku anaamka kwa sababu ni siku tukufu, usiku wake na pia ni mtukufu, anaamka kuswali salatu lail. Kwa kuihususisha namna hiyo pia Mtume amekataza, kama alivyokataza kufunga Ijumaa peke yake bila ya kabla yake au baada yake. Bali alimwona mmoja katika wake zake akifunga siku ya Ijumaa, akamuuliza umefunga jana? Akasema hapana. Unakusudia kufunga kesho? Akasema hapana. Akasema idhan faaftiri, kama hivyo basi fungulia. Kwa hivyo lazima tuelewane, ukifunga Alhamis na Ijumaa yafaa, ukifunga Ijumaa na Jumamosi yafaa. Ijumaa kama Ijumaa kuonyesha ni siku tukufu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amekataza. Bali imekuja tena fadhila ya Ijumaa katika sunan, vitabu vya sunan, kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam anathibitisha kwa kusema yoyote atakayefariki siku ya Ijumaa au usiku wake, Allah atamuepusha na adhabu ya kaburi. Kuonyesha ni siku tukufu, wala hakuna haja kuichezea na kuipuuza kama tunavyofanya. Waislamu, miongoni mwa sunna ambazo ni muhimu kabisa tunapaswa mimi na wewe kushikamana nazo na kuzienzi siku ya Ijumaa, miongoni mwa sunna zilizo nyingi, Ibn Qayyim al-Jawziyya rahimahullahu ta'ala akiwa ni katika wanafunzi wakubwa kabisa wa Sheikhul Islami Ibn Taymiyyah, ambaye ametunga kitabu kinachofahamika Zadul Maad, mjalada wa kwanza ukurasa 334, anaelezea khususiyati aljumua na sunna zake. Takriban ametaja pointi 30 zinazohusiana na Ijumaa, utukufu wake, sunna zake, adabu zake. Nami nafahamu ya kuwa sitoweza Ijumaa hii yote kuyazungumza. Biidhnillah tutachukua Ijumaa mbili au tatu kadri ya Allah atakapotuwafikisha, ili mimi na wewe tupate kuelewa uzito wa siku hii na tukaweza kuitumikia. Ndugu Waislamu, katika sunan, sunna ya kwanza kabisa, as-sunnatul ula qira'atu surati Sajda wad-dahri fi fajri yawm al-jumu'ati fi salah. Asubuhi na alfajiri ya siku ya Ijumaa, maimamu wote msikitini wanapaswa kusimamisha sunna hii na kuienzi sunna hii pindi watakaposwalisha salatu alfajri. Wanatakiwa rakaa ya kwanza wasome suratu Sajda, Alif Lam Mim. Ukitoka kule kwenye Al-Baqara ni baada ya suratu Luqman. Ukitoka kule a'udhu birabbin nas kupanda juu inakuwa ni baada ya suratul Ahzab. Ni sura yenye aya 30. Mtume imethibiti kwake akifanya hivyo, na ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na rakaa ya pili alikuwa akisoma hal ata ala al-insani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Asubuhi tu mapema ukiipokea Ijumaa na sala ya alfajiri yake, kwa kufanya hivyo, kwa kuenzi sunna hii ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallama, kheri kubwa itapatikana na umma wa Kiislamu utaongoka. Akhbari hizi amezipokea Imamu Muslim katika sahihi yake, hadithi nambari 879 min hadithi Ibn Abbas. Ama sunna ya pili, maimamu wengi tathmini inaonyesha Qur'ani hatukuhifadhi, na ndio maana mpaka swala ya alfajiri ambayo ni sunna kusoma kisomo kirefu, sura ni zile zile, tabatiada, alhaakum takathur, alqari'atu malqari'a. Analipua anasubiri kunuti ndefu. Iliyo sunna inaachwa, isiyo sunna ndio inaenziwa. Lazima tuwe makini na viongozi wa misikiti mbalimbali, kama mupo katika Ijumaa ya leo, hilo lazima mulitekeleze katika misikiti yenu, ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ama sunnatu thaniya, sunna ya pili, ndugu Waislamu, ndani ya siku ya Ijumaa yenyewe sasa iliyothibiti kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, lima sahaha dhalika al-Imamu Muslim biraqam, ni hadithi ambayo al-Imamu Muslim ameipitisha, hadithi nambari 878, inaonyesha kuwa qira'atu surati al-Jum'a fi salati al-Jum'a wa surati al-Munafiqin au sabbih isma rabbika al-a'la au surati al-Ghashiyah. Sura nne imethibiti kwa Mtume alikuwa akizitumia mara kwa mara na kuzisoma ndani ya swala yenyewe ya Ijumaa. Raka ya kwanza ima akisoma suratul Jumua yote, raka ya pili akisoma suratul Munafiqun, sura mbili zilizofuatana katika juzuu ya tatu, au akisoma sura ya kwanza sabbih isma rabbikal a'la, na raka ya pili akisoma hal ataka hadithul ghashiya. Ni sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, na hatuna budi ya kuhuisha sunna hiyo, hata kama tumeshindwa siku zote kuzitekeleza, labda kutokana na urefu wa khutba ilikuwa ni ndefu kiasi ambacho ukisoma aya ndefu sana au sura ndefu sana utaendelea kuleta kero, lakini hakuna budi kwamba ndani ya mwezi, ndani ya wiki lazima sunna kama hii itumike. Ama sunna ya tatu, ndugu Waislamu, as-sunnatu thalitha alightisalu fi yaumi aljumua, kukoga siku ya Ijumaa. Anaweza mtu akashangaa, kila siku ya Mungu mimi nakoga. Sasa ukisema kukoga, kuna mtu ambaye hakogi? Lakini sheria, hadithi nyingine, Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema isipite Muislamu wiki nzima bila kukoga. Na uogaji wa siku ya Ijumaa ni uogaji maalumu na ni uogaji ambao umesisitizwa na ulama ummati ikhtalafu fi dhalika, wameikhtilafiana katika akwali zilizo nyingi. Wako wanaosema ni lazima kama swala ya faradhi ilivyo lazima, na wako wanaosema hapana, ni sunna mustahabba muakkada. Lakini nachukua kauli ya bingwa mwenyewe sahibu Zadi al-Maad, anasema ya kwamba uogaji wa siku ya Ijumaa ni uogaji uliolazimishwa kuliko hata kuswali salatul witri, kuliko hata kusoma suratul Fatiha, kusoma bismillah katika swala, kuliko hata kuchukua udhu, kuliko hata karejea katika Zadul Maad. Utazikuta Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika mjalada wa kwanza ukurasa 344 anaonyesha namna gani ilivyosisitizwa na kukokotezwa kabisa uogaji wa siku hiyo. Ndugu Waislamu, uogaji huo ni uogaji ulio maalumu kama vile unavyokoga janaba rasmi, ta'dhiman liyaumi aljumuati wa salatihi, kwa ajili ya kuitukuza siku